Kwenye ya maisha kuna muda unaweza ukajiona una nuksi, una mkosi, kumbe wakati wako hujafika. Jamani, kuna hii simulizi ni kisa cha kweli cha huyu dada anaitwa Asha. Huyu dada anakwambia mimi nimeshakuwa na mahusiano dada, si chini ya wanaume kama 6 ama 7. Na wanaume wote nakuwa nao vizuri tu, wengine hatugombani, lakini wakiniacha mimi ndo anaenda kuoa. Yaani anaweza akadumu na mwanaume miaka 8, 7, 6, 3, 2, lakini akiachika naye tu kesho unasikia hamna hata wiki anaenda kuoa. Huyu dada akawa anapata shida mpaka anawaza, anasema jamani, nina miaka 29 ama ndo naenda kuzeka hivi. Wanafunzi wenzake wote waliosoma nao wote wameolewa. Yaani najua ile mtaani wote wanaocheza nao wameolewa, kasoro wewe, wote wana watoto. Wewe huna mtoto, huna mtu wa kukuoa. Sijui unanielewa? Sasa ile ikawa inampa hofu. Bwana alikuwa na wanaume wake mmoja huyo ambaye amekaa amedumu naye, anakuambia miaka 8 niko na huyu mwanaume. Lakini huyu mwanaume ghafla akati mimi naishi naye pika pakua, yani anaishi pika pakua. Akamwambia bwana, mimi nataka nitoke, naenda mara moja mkoani Mwanza. Kufanya nini? Oh, naenda kule mara moja, kuna mambo yangu naenda kuweka sawa, ila nitarudi mke wangu. Mwanamke sawa kwa baraka zote, mwanaume nenda. Kaenda. Dada anakwambia huku anajua mimi huyu ni mwanaume wangu, kumbe mwanaume kule kaenda kutoa posa. Mashemeji wanacheka naye vizuri. Nyie mashemeji na mawifi saluti. Hamna anayemwambia chochote kuhusu mwanaume wako kaja kuoa. Mwanaume karudi, maisha yakaendelea vizuri tu, pika pakua. Lakini yule dada mpaka akawa anatamani yani anampushi mwanaume. Tunafunga ndoa lini? Unajua unaweza ukawa na mwanaume ukimwona jiongeze inabidi ujiongeze. Ndoa lini baba? Ama mimi ndo chombo cha starehe. Basi huwezi amini. Mwanaume amerudi hajakaa hata mwezi. Kumbe kule alivyoenda ameenda kuchumbia, hajakaa hata mwezi. Anamwambia mke wangu, inabidi uende nyumbani, mimi nataka nije kukutolea barua. Nataka nije nioe, nikuoe kabisa mke wangu, na mimi hapa inabidi niende kwetu pia. Basi sawa mme wangu, haina shida. Mwanaume katoa nauli na kampa mwanamke, na mwanamke kujiona mimi ndo mama mjengo. Nibebe vinguo viwili niende nyumbani, nisubiri niolewe nirudi tena hapa hapa, haina haja ya kuchukua nguo nyingi. Sio, unielewa? Basi huwezi amini yule dada akaondoka zake kwao. Kufika kwao tarehe imepangwa hadi tarehe. Baba mkwe ambaye baba huyo binti unaambiwa alichinja mbuzi wake aliyekomaa kwa ajili ya mkamwana wake, akija aje ale hale atafune nyama. Mwanaume sasa haoneshi yani dalili yoyote ya kugairisha mpaka siku ya tukio. Watu wanakaangiza mivitu, minyama inakatwa kule na watu wanapika. Baba anapigiwa simu, niko njiani. Niko njiani, usijali baba. Anampigia mke wake ndo huyo mtarajiwa. Asha anajiandaa huko, nakwambia, anaambiwa subiri, mimi nitakuja tu, niko njiani nakaribia, nafikiri kama masaa matatu mawili nitakuwa nimeshafika. Dada sawa. Chakula kimepikwa, baba mtu mzima akaalika wanavijiji wenzake, mwanangu anaolewa. Mbege ilichemshwa hapo, watu wamejiandaa kwa ajili ya mnyamnyamu. Yaani siku hiyo mtu kila mtu sio unajua tena akiwa kwenye harusi afu chakula cha harusi hivyo kwa kitamu. Mtu amejiandaa kupiga ubwechi. Mama saa 12, saa 1. We kimya, watu wakaona we hapa kuna ndoa. Dada anampigia mwanaume kambloku. Anabidi apigie mashemeji, mashemeji sasa ndo huyo shemeji anamtonya, bwana sikiliza, huyo mwenzako hayupo, yuko kaenda mkoani, ameenda kuoa, hivi ndoa yake kesho kutwa. Dada akimwangalia baba yake ana furaha ya komoni, komoni inashuka vizuri. Akimwangalia mama yake kule mchele anavyoupepeta vizuri, chakula kimeiva kinanukia mtaa mzima.
4 minutes I'm here.
Okay, 4 minutes. Basi huwezi amini. Dada anakwambia mimi nilikuwa natafuta peace, peace and nini?
Peace of mind.
Peace of mind, na nikaamini mimi peace of mind ndo there to the down, yani ndo yule. Sio unaelewa? Basi huwezi amini. Dada yule anakwambia mimi ikabidi niage usiku ule ule, baba mwanaume wangu amepata ajali, naomba niende.
Na kusema mke wangu kapata ajali.
Watu ndo wanasuka, mwanaume kapata ajali. Naomba niende. Dada anakwambia nilitoka na vinguo vyangu shwa Dar es Salaam. Anaingia kesho yake asubuhi Dar es Salaam, anaingia kwenye ile nyumba ambayo walikuwa wanaishi na mwanaume, anakuta vitu vimechomwa moto, nyumba imesafishwa. Anakwambia kwa mara ya kwanza nalichukia jiji la Dar es Salaam.
Wote niliwaona kule, nilikuwa naona kama vikankala. Vikankala si mnavijua jamani? Basi anakwambia alikuwa hawapendi tena. Dada moyo wake unavuja damu. Wazazi wake kule, anampigia simu mamake, mamake anamtia moyo, anatamani ile siri amuelezee mamake, lakini haelewi anafanyaje. Bwana nyinyi basi bwana, yule dada kilichomkuta mpaka alikuwa anapoteza fahamu, ana ugonjwa wa kuzimia zimia.